Anapewa ile heshima yake. The reason why we came together as Linda Mwananchi ilikuwa simple. Sisi wote tukae kwa meza to make decisions. And that is how it has always been. Ukiuliza any leader wa Linda Mwananchi, ulize Kibagendi, ulize Kimilu, ulize Majimbo, everybody is a leader and a principal in Linda Mwananchi.
Kwa hivyo tuseme hakuna kiongozi mmoja.
Sisi wote sisi wote ni viongozi wa Linda Mwananchi because we don't make one decision. Decision does not come from one person. Decision comes from all the leaders. Tukitaka kufanya everything, anything, tunakaa kwa meza, kila mtu anaongea. So ni sisi because tuko na different political interest. Hakuna any conflicting interest.
Kunayo kwa sababu kuna wakati juzi ulinyang'anywa microphone kwa sababu ya protocol, ambapo ilikuwa inasemekana kwamba labda kulikuwa na pecking order fulani, na ulijisikia vipi hiyo siku?
Hakuna conflicting kwa sababu Ile Gidi, ile ni ile ni a fat of the mouth, not of the bottom. That was a fat of the mouth, not of the bottom. Your bottom ndio dangerous.
Lakini kidogo tu, what happened that day?
Sasa
Kwa sababu inasemekana kwamba ulipokonywa microphone na ulihisi ni kama wamekudhalalisha kidogo pale.
yes.
What happened?
No, umejua in everybody wako na different leadership skills. Na kuna venye Linda Mwananchi inafanya vitu zake, iko na mambo yake. Natembeya alikuwa ameattend rally ya Linda Mwananchi for the first time in his life. That was his first rally in Trans Nzoia. Linda Mwananchi ilikuwa na venye inafanya mambo yake. So ni kama yeye pia alifeel like yeye ndiye anafaa awe in charge of everything pale, lakini tulimwambia wewe karibisha wageni, kisha ukaribishe principals wengine, kisha uhand over microphone, Babu achukue a take over, akaribishe senators na wajumbe. Hivyo ndio huwa tunafanya vitu. But umejua pia saa zingine excitement inaweza kuwa pale, kuna mambo mingi, na kama ilikuwa tu
Kwa hivyo Natembeya alikuwa anajaribu kuleta protocol yake tofauti,
Linda Mwananchi iko na jinsi ambavyo inafanya mambo yake, na hatuwezi ruhusu mtu yeyote akuje na mambo yake kutoka nje, kwa sababu
na si hata niliona Boni Khalwale pia alikuwa anang'ang'ana na microphone na Bwana Malala. Hiyo pia ilikuwa ni another incident.
no, hiyo naye si umejua hiyo ni political interest ime clash because Boni Khalwale anaenda governor, Malala anaenda governor. Hiyo ni clash of political interest. Hiyo sasa ni mambo ya Kakamega, lakini katika Linda Mwananchi iko na jinsi ambavyo inafanya mambo yao, tuko na mipangilio yetu.
Mko na mipangilio yenu.
So mtu yote akiingia anajua kuna mipangilio, anaingia kwenye hiyo mipangilio, tunaenda safari pamoja.
Okay. Kuna swali lingine ambayo pia imeulizwa hapa. If United Opposition waamue kwamba Riggy G ndio presidential candidate, wewe utampigia kura na kumpigia campaign?
Ndio, ndio, mbona nichukie Riggy G?
Ah, okay.
By the way, na mbona tuna demonize Riggy G every time? Watu wengine wanaanza kudemonize Riggy G. Ni nini mbaya amefanya? Riggy G ni mtu ambaye yeye pia alikuwa na kampeni ya Ruto hiyo wakati hiyo, sisi tulikuwa tuna mlima huku side yetu ya Azimio. Akaingia kama deputy president akakuwa impeached. Riggy G akatolewa kwenye uongozini. Riggy G, kila mtu, the Bible says that kila mtu has fallen short of the glory of the Almighty God. Babu ako na weaknesses zake, Riggy G ako na weaknesses zake, Gidi uko na yako, Ghost uko na yako, but hizi weaknesses haziko so serious. Kwani Riggy G ndio the cause of unemployment in Kenya? Si yeye. Riggy G ndio the cause of overtaxation in Kenya? Sio yeye. Riggy G ndio ameleta SHA? Sio yeye. Riggy G ndio ameleta hii maneno ya housing levy ya kukata tax ya watu? Sio yeye. Riggy G ndio ameleta high cost of living? Sio yeye. So hii maneno ya kudemonize Riggy G should neither be here nor there.
Kuna
Baba Raila Amolo Odinga mwenyewe aliwork na Moi. Baba alikuwa ameingizwa ndani na Moi, aliwork na Moi. Baba akawork na Kibaki, baba akawork na Uhuru, baba akawork na Ruto. Umejua, tusiweke politics ni kama tuko na personal differences. Na hiyo pia inanileta kwa rally ya Homa Bay. Sasa hii tunapangiwa goons pale Homa Bay, tunaenda on Sunday. Jana usiku governor wa Homa Bay pamoja na governor wa Migori pamoja na MCA anaitwa Ogindo pamoja na Peter Kaluma MP wa Homa Bay wamefanya mkutano mpaka saa 7 usiku, na hiyo mkutano wanasema ya kwamba goons wakuje wa attack watu wetu. Wacha nikuulize Gidi, tukienda Homa Bay tunaenda kuongelesha watu wa Homa Bay ambayo governor ni governor wa kila mtu, si ni ukweli?
Kaluma ni MP wa Homa Bay Town, ni MP wa kila mtu, wale ambao walimchagua na wale ambao hawakuwachagua. Kama wewe ni leader pale, sisi hatuendi kubeba Homa Bay kwa mgongo wetu, tunarudi nayo Nairobi. Tunaongelesha watu wa Homa Bay, tunawacha Homa Bay hapo, tukirudi huko. Ruto alipokuwa akikampaign 2022, alikuwa na campaign against Raila Amolo Odinga. Ruto alienda Homa Bay, hakufukuzwa, alienda akaomba kura yake akatoka. Na kama ile wakati ndio Wajaluo walikuwa wanataka presidency na hawakuwahi fukuza Ruto. Saizi hakuna Mjaluo anataka kuwa president kwa 2027. Mbona wewe kama gavana wa Homa Bay, mbona unaweka goons waue tu watu wako ambao ni voters wako tena wa Homa Bay? Na nakwambia wao goons wamepanga na venye walikuwa naongea, Homa Bay kunaenda kuwa na bloodshed. Mimi nakwambia sahi, mimi nataka serikali, Inspector General Police, maafisa wa usalama wahakikishe ya kwamba kuna safety ya kila mwananchi Homa Bay County, kwa sababu hao watu wamepanga kukuja kuleta bloodbath na watu walikuwa nalipwa. Kesho tena wako na mikutano Homa Bay Town, wakitoka wanaingia stadium. Friday tena wako na mkutano, Saturday tena wako na mkutano. Penye nafaa to land pale Kabunde airstrip, pia wanasema watakuwa na mkutano hapo kwa airstrip.
How?
Sasa Ghost Gidi,
Na ikiwa Bwana Babu Owino, ikiwa tayari, yeah.
ngoja nikuelezee kwanza my brother. Mimi chenye inanishangaza ni ya kwamba kila mtu ana demokrasia yake. Kuna wale ambao wanapiga two term, kuna wale ambao wanapiga one term. Uliona Sifuna alienda Kakamega. Pale Kakamega kuna Oparanya ambaye ni waziri, ambaye amepewa waziri katika serikali ya Ruto, au kuona fujo. Sifuna tukaenda Bungoma. Pale Bungoma kulikuwa na speaker ya National Assembly, fourth in command, na Governor Lusaka, au kuona shida. Tulienda pale Vihiga, au kuona shida. Pale Vihiga kuna prime cabinet secretary ambaye ni Musalia Mudavadi. Kama hao ndio wame benefit more kutoka kwa hii serikali na bado hawa attack mtoto wao, mbona sisi tukirudi nyumbani lazima tupigwe?
Kwa hivyo nyinyi kama Linda Mwananchi ni mikakati gani mtaweka ili kumitigate kusikuwe na vurugu ama kusikuwe na fujo?
Sisi tunaweka hii kwa mikono ya afisa ya mapolisi.
Mtaenda ku
Kazi yao ni mambo ya usalama. Wanajua vizuri ya kwamba gavana wa Homa Bay pamoja na gavana wa Migori pamoja na MP wa Homa Bay Kaluma wanapanga fujo na wameweka watu wanataka waue watu wao wenyewe. Shida tu ni ya kwamba kitu ya kushangaza Gidi, watu wenye wanaenda kuua pale Homa Bay ni watu wa Homa Bay, ni voters wa Homa Bay, ni voters ambao walivotia governor, ambao walivotia huyo MP, ndio wanataka waue pale. Lakini sisi tutaenda, tunataka tuone.
Kwa hivyo hii habari utakuwa na ripoti kwa polisi, eh?
Sisi, wacha nikwambie, hii ni kitu imejulikana kule kote. Mimi hakuna haja ni report kwa polisi, na polisi wako na way ya kupata intelligence yao na wanajua hizi mambo zote. Mbona ni report? Mimi kazi yangu ni kwenda Homa Bay kuongelesha watu. Na hawa watu, by the way, hawa leaders, nataka ni wa challenge wakuje kwa hiyo rally, wakuje kwa hiyo rally wapige two term yao, sisi tupige one term yetu. Si hiyo ndio rally tamu? Si ati watume watu mbele na wabaki nyuma.
Nilikuwa nafikiria tu hivi, Babu Owino, as a responsible leader, nilikuwa nafikiria kwa sababu kuna information kuhusu hiyo mkutano. Umetuambia kulikuwa na mkutano. Ungeenda tu ripoti useme niko na information, hawa watu wamekutana na umewataja, na sisi kesho tunaenda mkutano na hii ndio habari.
Actually
Alafu unasonga mbele.
nimeshaongelesha RCIO. RCIO wa Nyanza region. He has the information.
Okay.
The rest of the information, mimi si kazi yangu ku collect information for the police. Police wa collect information, wakuje watu protect, kama wataki wawache.
Kivyao. Haya, kwa sababu najua unaenda station nyingine na time inasonga. Ningependa ujibu swali la mwisho alafu tuambie maneno ya mwisho. Kuna hili swali ambao nafikiri kwamba imekuwa ikizungumzwa kwenye mtandao na sijui kama umewahi kuizungumzia. Did you at any time bang the table on former Prime Minister Bwana Raila Odinga ama Baba the late when you failed to become chairman of PSC?
Gidi, umejua mimi nikisikia watu wakiongea kwenye mtandao, kwenye mapodcast, nasema watu ni nini mbaya nao. Wacha watu nikwambie my brother, Raila Amolo Odinga mwenyewe Ange come out in public, angeongelesha watu juu ya hiyo kitu in public.
Au kumpigia meza.
Raila si mtu mwenye tulikuwa kwa mkutano, mimi, Mheshimiwa Ladwa, Mheshimiwa Mwenje, Mheshimiwa Mawathe, Mheshimiwa Anthony Oluoch wa Mathare, Mheshimiwa wa Kibra, Mheshimiwa Jalango, Mheshimiwa Rero na Mheshimiwa Jalango. Tulikuwa kwenye mkutano. Hakuna meza niligongea Baba Raila Amolo Odinga. Baba alikuwa kiongozi wangu na mimi naheshimu wale ambao wako mbele yangu. Na baba mwenyewe, kama ningekuwa na shida na yeye, baba hujawahi kusikia hata siku moja in a public rally akisema huyu babu ameni disrespect, huyu babu amefanya hivi. Saizi baba amefariki, kila mtu anasema baba aliniambia hivi, baba aliniwacha hivi. Kila mtu ako na version yake. Wenye waliwachiwa will wanasema will ilikuwa 3 days. Wenye waliambiwa wako broad based waliwachiwa huko. Sasa baba ni kama aliambia kila mtu kivyake na ni notion mambo tofauti tofauti.
Mambo tofauti tofauti. Haya,
Kama kungekuwa na shida ingesemwa in public.
Mwisho kabisa, ikiwa kwa bahati mbaya Mheshimiwa Babu Owino umepoteza kiti ugavana na pia Linda Mwananchi imepoteza kiti urais, what next? Nimetumia bahati mbaya kwa sababu sikutakii mabaya na kutakia mazuri.
Gidi, sasa nitapotezea nani kiti ya ugavana?
Yes. Sema tu kwa bahati mbaya.
Gavana haina candidate. My brother, hakuna mtu mwenye anaweza nishinda kwa kiti ya ugavana wa Nairobi.
Ndio maana kwa bahati mbaya.
Hakuna. Hakuna sahihi kwa hii ya 2027 bado hajazaliwa mwenye atanishinda kwa kiti ya 2027 governor. Zoea gavana wako mapema, mimi ndio gavana wako. Hakuna kitu ati ikiwa kwa bahati mbaya, hakuna kitu kama hiyo Gidi.
Unaenda kushinda
Mimi ndiye gavana wako wa Nairobi 2027.
wa Nairobi. Okay.
Hakuna anybody hapa.
Haya, maneno ya mwisho kwa sababu najua unaenda station nyingine. Maneno ya mwisho hapo ungependa kuambia Wakenya haswa wana Nairobi tukimalizia mazungumzo.
Kitu ya kwanza nataka nikuambia kwamba Gidi na Ghost, nataka niwashukuru sana. Najua Wakenya wana shida, wana shida tofauti tofauti. Mkenya anaamka asubuhi mapema kama sahii. Mkenya ashaamka anaenda kwenye kazi ya mjengo, amebeba mawe, amebeba simiti kwa mgongo. Wamama wetu wanaamka siku hizi wanaenda kwenye mjengo, baba yetu wanaenda kwenye bodaboda, baridi nawapiga kwenye kifua, wako na maloans ya kulipa kwenye hii bodaboda. Thugs pia wanaweza wanyang'anya hii bodaboda. Ukiona wababa yetu wanaenda kwenye jua kali asubuhi kurudi jioni, mama wanauza mboga, wanaoshea watu manguo ili wapate kodi ya nyumba, ili wapate karo ya shule, ili wapate chakula. Wamama siku hizi wanaenda hata kulimia watu katika kule ushago, wanapata shilingi 200 ili waweze kuishi maisha mazuri na kusaidia familia yao. Mimi naambia hawa Wakenya, msi lose hope, endelea hivyo, na unafanya hii ili usomeshe mtoto wako. Huyu mtoto mwenye unasomesha, siku moja atakuja kutoe kwenye hii matope, siku moja atakuja kutoe kwenye mvua, kwenye jua. Na kama Wakenya nataka tuishi kwa upenzi, tuwe na mapenzi, tupende, tupendane, tupende jirani yetu, tusiwe watu wa ukabila, kwa sababu shida Mjaluo ndio shida Mkalenjin, ndio shida Mluya, ndio shida Mkamba, Mkikuyu, na shida Mkenya ni shida ya Mkenya. Mimi nataka tuishi kwa amani na tupendane. Siasa inakuja inaenda, usipige mwenzako juu ya siasa, usiue mwenzako juu ya siasa. Maanake huyo mwanasiasa mwenye unaulia huyo unataka usacrifice uue mtu juu ya huyo mwanasiasa, iwapo anaweza kuja anaingia hivi na anakuacha, akupatii kazi. So mimi nataka tu wa Kenya tushirikiane, tupendane na tuwe na amani.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Babu Owino, tunakutakia kila la heri na tutakapohitaji tutakualika tena. Asante sana na uwe na siku njema.
Asante Gidi.